Ni Azam FC dhidi ya TRA United. Miamba ya kandanda miwili inakutana. Matajiri wa jiji hawa, kwa jina jingine waweza kuwaita hivyo, wanakwenda kucheza moja ya mechi muhimu kwao. Kwenye msimamo wako nafasi ya 9, kikosi hiki cha Azam kwenye shepu ya 4 3 kwa 3. Seti ya waamuzi wa kati ni Sifu Amon. Kikosi cha Etienne Ndayiragije kilivyoanza: Jean Amonome kutoka Libreville, Gabon. Jean Florent Ibenge, moja ya makocha wakubwa katika eneo la ukocha barani Afrika. Etienne Ndayiragije, kocha wa zamani wa Azam FC, kwa sasa mitaa tofauti Kariakoo, na sasa wapo katika kikosi cha TRA United Sports Club. Kandanda imeanza. Karibu sana Azam Complex, karibu sana Dar es Salaam. Hii ni NBC Premier League. Anga ambaye inaonekana ni mrefu, mpira umejazwa ndani, Kamanga umekwenda nje ya strikers hatari, wakati akicheza ligi kuu ya DRC kwenye kikosi cha Blessings kutoka kusini mwa DRC Kolo. Lazarus John anakataa, golikipa Etienne Ndayiragije anakutana na Ibenge. Nathaniel Chilambo kompitisha tena, nipe nikupe, Chilambo, Sereli, Kamanga Ngita, mpira uko juu, wanaondosha huu nini ile. Nasri Komba anamwambia Jean Noel Amonome, kikubwa salama. Waligongeana Chilambo, Sereli, ukapitishwa Kamanga Ngita Jean Jacques, lakini akakosa timing njema na mpira ukawa almanusura. Na umejazwa mbele mpira ule, Kamanga Jean Jacques Kamanga Ngita, mutachagua wenyewe mushonwe na nani, Kitambala Jefte au Jean Jacques Kamanga Ngita? Anasema no Jefte Kitambala, no problem. Albogasti Kiobali ujaza ndani, Kamanga Ngita akakutana nao, kazi ambayo aliifanya sana Likasi, kazi aliyoifanya sana Lubumbashi, aliyoifanya sana Kalemie, aliyoifanya sana Bukavu, ameifanya sana Goma, ameifanya sana Kinshasa, anaifanya tena Azam Complex. Jean-Jacques Kamanga Ngita, striker mrefu, Phili Traore anamkumbuka huyu ndani ya Linafoot, ligi kuu ya DR Congo. Sereli Zidane, wow! Zidane Sereri neka katika nafasi, Albogast amechagua kuutoa nje Oma. Na hapo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. NBC Premier League anakwenda kuchonga, inajazwa ndani, pita mpira ule unagonga nguzo ya nje, unarejea tena ndani, lakini tayari ni goal kick. Ulijazwa mpira, Yeson Fuentes akawa wa kwanza kwenda kucheza mpira kwa kichwa, lakini ndo ameutoa nje, alikosa target. Akaminko Kanut ni kama amemsetia mpinzani katika nafasi, Mgoya! Nafasi nzuri walipata TRA. James Akaminko alipitisha pasi ambayo Kanut alitaka kuipokea, lakini kwenda kwa upinzani, Nkane akamwekea Mgoya, akajistretch golikipa Aishi Salum Manula akamwambia nimerudi. Haya, anakwenda bench Mzee Hassan, lakini Fei pia ameingia. Faisal Salum Abdallah alichukua nafasi ya Albogast Kioba. Chilunda, Kasim Mgoya, Mgoya mekula chuma, amerejea tena ndani, unaondoshwa tena mbele zaidi. Mzamiru wana Kapama kapita Simba. Hili ni jaribio ambalo lilipigwa kababatiza mpira ukaenda kula chuma na kurejea tena ndani.
Jaribio la Kasim Goya, akandwa naho, kapitisha pasi kwa upinzani. Jakabol James Akaminko katika nafasi kwa Faisal. Faisal Nado Idi anaweka kambani. Ni Idi Suleiman Nado, Iddy Nado anaonyanyua tena mashabiki wa Azam. Tizika mashabiki wa Azam.
Kwa Azam FC
Jean Noel Amonome
limefungwa na mchezaji jezi namba 11
anajiuliza ni nini hiki, wamefanya makosa wenye onside.
Suleiman Ali
Faisal alipokea mpira akaangalia, akapeleka kwa kasi, ilikuwa ni cross dongo, nani anakutana nayo?
Nado.
Wachezaji wa TRA hawakukutana nao, ni Iddy Nado ndiye ambaye anamaliza biashara. Faisal Salum, hiyo ni pesa, pesa, pesa. Anapiga mpira unapita, anakutana nao Iddy Nado, ana tap in, ana brace, anapasia, mpira umejaa ndani ya wavu. Mzamiru Yasin amempitishia Chanda Chewe, inamiminwa cross ndani katika nafasi, naona kataa, tip finger save, Aishi Salum Manula. Adami hii wewe ukafuata, nilikushauri vitu vingi. Ilipigwa cross akakutana nayo Shaban Chilunda akakataa. Aishi Salum Manula, Tanzania 1. Manula once again anathibitisha daraja lake kwamba anahitaji hii nafasi na hiki anachokifanya Jean Farai Benge anaona ulinzi itakuwa vipi, tuone. Imejazwa ndani katika nafasi, mpira anakataa tena Aishi Manula
Mabadiliko mawili, Zidane Ali Selebi na ameingia mchezaji jezi namba 9 Abdul Hamid Selemani.
alikuwa akiondoka mpira wa chini chini ule, ni mlinzi ndio ambaye aliugonga. Ni haya, wanaondoka, mpira umepitishwa pembeni. John Lazarus, John Lazarus ndani ya box. Mwamuzi anasema kilichochezwa ni mpira tu, nayo ni kona na walivyofikiria wao. Landry Zuzu alikwenda kuslide. Tazama kwa guu la kushoto alikwenda kuslide na mpinzani John Lazarus. Tazama kwenye engo hii, sliding ilikuwepo. John Lazarus akajirahisisha na kwenda chini. Mpira mrefu ule unabadilishwa mwelekeo pembeni huku, ameupokea katika nafasi Faisal. Faisal amekosa, sawa, au talaumu Faisal kakosa, na walinzi walikuwa wapi? Nado Idi aliuchukua mpira akampelekea Faisal, lakini Tebandeke alisogea pale akambughudhi. Bani hapa Mzamiru Yasin, Mzamiru amepitisha katika nafasi, Kombo kona. Salum Manula ulipitishwa mpira na Mzamiru Yasin ambaye alikokota mpira akamwekea Nasri Kombo akaunyosha, akakaa imara. Dakika 90 zimemalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo nambari 48. Ni mchezo wa raundi ya sita, ni kiporo hiki.
Dakika 45 za kipindi cha pili.
Full time Azam 2 TRA United 0.